Watazamaji, kule jijini Nairobi CBD sasa hivi hakuwezi kukakalika kwa sababu ya haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Na sasa hivi watazamaji wangu, maofisa wa polisi wameanza kutumia vitoa machozi. Sasa hivi pale jijini Nairobi CBD ni moshi kila mahali. Na mtazamaji, wewe sijui uko eneo gani, kwa sababu kama uko pale jijini Nairobi CBD natumai unaweza kujionea live vile mambo yalivyo sasa hivi. Makabiliano ni makali sana kwa sababu maofisa wa polisi wanajaribu kuwazuia hawa vijana wa Gen Z wasifike kwenye headquarters za polisi, ambapo ndio nia yao kufika pale kuendelea kumshinikiza Deputy Inspector General wa polisi ajiuzulu. Kando na kujiuzulu, bado wanamtaka aweze kufutwa kazi kwa sababu yeye ndio mshukiwa mkubwa katika kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, sasa hivi kule jijini Nairobi, kama vile ambavyo unajionea hapo kwenye skrini yako, kila mtu yupo mbioni. Hakuna mtu anataka kukaribia pale Nairobi CBD. Hata magari hayapitii zile barabara za pale kwa sababu huenda pia na wewe Mkenya ambaye ulikuwa hauko ndani ya maandamano ukajipata umetupiwa tear gas, ukajipata umeumizwa, kwa sababu wakati wa maandamano kama huu, watazamaji wangu, tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu zaidi, wanawafyatulia wananchi marisasi, wanawatupia tear gas, wanawapiga, wengine wanauawa. Hivyo mtazamaji wangu, kama uko pale jijini Nairobi sasa hivi, na kuomba ukuwe mwangalifu kuhusiana na haya maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi, maandamano ya vijana wa Gen Z wakiendelea kudai haki kwa kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, tukirudi kule kwenye bunge, nao wale wakubwa wa polisi wanaendelea kupeana ripoti kuhusiana na vile ambavyo kifo cha Albert kiliweza kutokea. Na mkubwa wa DCI Amin Mohamed, kuna ripoti fulani hapa ambayo ningependa kukufahamisha kabla sijakuwekea video ni kuonyeshe vile mambo yalivyo pale jijini Nairobi CBD sasa hivi. Amin Mohamed anasema ya kwamba Albert Ojwang alifikishwa Mbagathi Hospital akiwa tayari ameiaga dunia. DCI boss Amin Mohamed says Mbagathi Hospital report shows Albert was brought in dead at 2 a.m. on Sunday, June 8, with a swollen face and multiple bruises including on his limbs. Hii ripoti ya watazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo Albert alikuwa ameumia ndiyo ile ile ripoti ambayo tulipata baada ya mwili wa Albert kufanyiwa postmortem, kumaanisha kwamba kuna watu ambao walihusika kumpiga na kumjeruhi na pia kumuua huyu Albert Ojwang. Watazamaji, sasa hebu jioneni vile mambo yalivyo kwa ground sasa hivi, lakini kwanza nakuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hatuwezi kubali.
Anakuona sasa. Hii ni nini? What's wrong with your hand? Can you direct your hand professionally? Hmm? What is the problem? Huh? Why are you communicating something there again? No, I will not get it to the
Naweza
Ndio mama katika
Eh,
sasa tukule tu chakula ingine kama
ndio.
changanya na pilipili kidogo. Watu wanaongezeka, watu wanaongezeka.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Maelfu na maelfu ya vijana wa Gen Z wanazidi kumiminika pale jijini Nairobi CBD kuendelea na maandamano yao. Kwa upande mwingine, nayo serikali, watazamaji wangu, inazidi kuleta maofisa wengi wa polisi ili kukabiliana na hawa vijana wa Gen Z ama hao waandamanaji ambao wanadai haki kwa kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, niko hapa siku ya leo ili niendelee kukuelimisha mengi zaidi ambayo yatakuwa yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, na ripoti ambazo tunazipata kutoka kule kwenye bunge la kitaifa ni kwamba waziri wa fedha John Mbadi ameweza kuwasili na ile finance bill ambayo atakuwa anaanza kuisoma muda wowote kuanzia sasa hivi. Watazamaji, kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.